Mpendwa mtazamaji wa channel yetu ya High Calling, napenda kukushukuru kwa kutembelea channel yetu. Napenda pia kukukaribisha katika kuendelea na mfululizo wa historia ya Martin Luther. Katika sehemu ya pili tuliangalia Martin Luther aliamua kuwa mtawa, yaani kiongozi wa kidini, na alipata safari ya kuelekea katika makao makuu ya kanisa ambayo yalikuwa kule Roma. Na alipokuwa akielekea, alifanikiwa kulala katika nyumba za watawa. Alishuhudia mambo mengi ambayo hayakuwa sawa. Martin Luther katika hali hiyo ya kushangazwa aliendelea kuangalia na kujifunza mengi. Mwisho wake alifika katika mji wa Roma. Nini ambacho kilitokea na nini ambacho kilikuwa kikiendelea alipokuwa Roma? Ungana pamoja nami katika sehemu ya tatu ya historia ya Martin Luther. High Calling Online TV. Spread the light of hope all over the world. Katika kipindi cha kanisa kule Roma, kipindi ambacho Martin Luther alifanikiwa kuwapo, kanisa lilianza kutoa vibali vya msamaha. Ahadi ya kibali cha msamaha wa dhambi ilikuwa imetolewa na Papa kwa wote ambao wangepanda kwa magoti yao ngazi ya Pilato. Ngazi hiyo ilisemekana kwamba ililetwa kwa muujiza kutoka Yerusalemu hadi katika mji wa Roma. Siku moja Martin Luther alikuwa akipanda ngazi hizi. Wakati huo huo sauti kama radi ilisikika ikisema, mwenye haki ataishi kwa imani. Martin Luther alipokuwa katika ule mji wa Roma, siku moja akiwa katika hekalu, alikuwa akipanda kwa magoti katika ngazi ambazo zilikuwa zinasemekana ya kwamba zilikuja kimiujiza kutoka Yerusalemu hadi Roma. Kusudi la kupanda kwa magoti ni nini? Kusudi la kupanda kwa magoti lilikuwa ni kwamba dhambi za mtu anayepanda katika ngazi hizo kwa magoti kwamba huwa zinasamehewa. Ni kama fundisho fulani hivi ya kwamba mwanadamu anaweza kufanya juhudi zake yeye mwenyewe kujipatia wokovu au msamaha wa dhambi zake. Hivyo waumini wengi walijengewa hoja kwamba endapo wangalipanda ngazi hizo kwa magoti yao wangalisamehewa dhambi zao. Martin Luther akiwa mmojawapo wa watu ambao wameathiriwa na fundisho hilo, siku moja aliamua kupanda ngazi hizo, na alipokuwa akipanda ngazi hizo, fungu ambalo aliwahi kulisoma nyuma katika Biblia lilikuja kwa sauti ya juu sana ndani yake likimkumbusha ya kwamba
Mwenye haki ataishi kwa imani.
alisimama ghafla kwa miguu yake na kwa aibu na hofu. Tangu wakati huo aliuona kwa usahihi zaidi uongo juu ya kuzitumainia kazi za mwanadamu kupata wokovu. Martin Luther aligeuza uso wake kutoka Roma. Tangu wakati huo utengano uliendelea kukua hadi pale alipovunja uhusiano wote aliokuwa nao na kanisa la Papa. Baada ya kurejea kutoka Roma, Martin Luther alipata shahada ya uzamivu katika teolojia. Sasa alikuwa huru kujikita kwenye maandiko aliyokuwa anayapenda. Aliapa kwa dhati kuwa angelihubiri neno la Mungu kwa ujasiri na sio mafundisho ya mapapa. Hakuwa tu mtawa wa kawaida, bali mjumbe wa Biblia mwenye mamlaka aliyeitwa kama mchungaji kulilisha kundi la Mungu lililokuwa na njaa na kiu ya ukweli. Alitamka kwa ujasiri kwamba Wakristo hawakupaswa kuyapokea mafundisho mengine zaidi ya yale yatokayo kwenye mamlaka ya maandiko matakatifu. Makundi ya watu wenye shauku waliyaelewa maneno yake, habari za furaha juu ya upendo wa Mwokozi, uhakika wa msamaha na amani kupitia damu yake Yesu Kristo ya upatanisho zilileta furaha mioyoni mwao. Pale Wittenberg, Ujerumani, taa iliwashwa ambayo mionzi ya nuru yake ingeendelea kuongeza mng'ao wake hadi mwisho wa wakati. Lakini kuna ukinzani kati ya ukweli na uongo. Mwokozi wetu alitamka mwenyewe kuwa
Sikuja kuleta amani, bali upanga.
miaka michache baada ya kuanza kwa matengenezo, Martin Luther alisema, Mungu ananisukuma kwenda mbele. Ninatamani kuishi kwa utulivu, lakini nimetupwa katikati ya misukosuko na mapinduzi. Katika kipindi hiki, Martin Luther alidhamiria kufundisha ukweli wa Biblia zaidi ya mapokeo yaliyokuwa yameingia katika kanisa la Kikristo. Martin Luther, kwa nia yake safi ya kufundisha ukweli, alifanywa kama adui. Akiwa kule Wittenberg, aliendelea kuinua nuru juu, aliendelea pia kuinua ukweli wa wakati wote wa maandiko matakatifu zaidi ya mafundisho ya mapokeo. Siku moja akiwa katika lile jiji la Wittenberg, Ujerumani, lipo jambo ambalo lilitokea. Kanisa la Roma lilikuwa linaichuuza neema ya Mungu kwa kigezo cha kukusanya fedha kwa ajili ya ujenzi wa kanisa la Mtakatifu Petro la Roma. Mamlaka ya Papa ilikuwa inatoza na kuviuza vibali vya msamaha wa dhambi. Hekalu kwa ajili ya kumwabudu Mungu lilijengwa kwa mapato ya udhalimu. Lilikuwa ni jambo hili lililowaamsha maadui wa upapa waliofanikiwa na lililoongoza kwenye mapambano yaliyoitikisa enzi ya Papa na taji tatu juu ya kichwa chake. Afisa aliyeteuliwa kuuza vibali vya msamaha wa dhambi huko Ujerumani alikuwa anaitwa Tetzel. Ingawa alikuwa amethibitika juu ya uovu dhidi ya jamii na sheria ya Mungu, lakini aliajiriwa kuendeleza miradi yenye kumletea Papa fedha kutoka Ujerumani. Alirudia rudia uongo uliokuwa unang'aa na hadithi za kuvutia ili kuwadanganya watu wajinga na wenye mashaka. Endapo wangekuwa na neno la Mungu hawangedanganyika, lakini Biblia ilikuwa imezuiwa wasiipate. Alipokuwa anaingia kwenye mji fulani, Tetzel alitanguliwa na mjumbe aliyekuwa anatangaza kuwa neema ya Mungu na ya Baba Mtakatifu ipo mlangoni mwenu. Watu walikuwa wanampokea mwigizaji huyu mwenye kukufuru kana kwamba alikuwa Mungu mwenyewe. Tetzel alipopanda mimbarini ndani ya kanisa, alikuwa anakisifia kibali cha msamaha wa dhambi kama ndiyo karama ya Mungu yenye thamani ya juu zaidi kuliko nyingine zote. Alitangaza kwamba kutokana na ubora wa vyeti vyake vya msamaha, dhambi zote ambazo mnunuzi alikuwa anatamani kuzitenda baadaye zingesamehewa na hata asingelazimika kufanya toba. Aliwahakikishia wasikilizaji wake kuwa vyeti vyake vilikuwa na uwezo wa kumwokoa mtu aliyekufa. Wakati ule ule, pesa inapogonga sakafu ya kasha la fedha, ile roho ambayo kwayo fedha hizo zilikuwa zimelipwa ingeokoka kutoka toharani na kwenda mbinguni. Dhahabu na fedha vilitiririka na kuingia ndani ya hazina ya Tetzel. Wokovu uliokuwa unanunuliwa kwa pesa ulikuwa unapatikana kwa urahisi zaidi ya ule uliokuwa unahitaji toba ya kweli, imani na jitihada za dhati za kupingana na kuishinda dhambi. Luther alikuwa amejawa na hofu. Wengi miongoni mwa kusanyiko lake walikuwa wamenunua vyeti vya msamaha. Mara walianza kuja kwa mchungaji wao, yaani Martin Luther, wakiungama dhambi na kutarajia kupata tamko rasmi kuwa wamesamehewa. Sio kwa sababu walikuwa na toba na walikuwa wanataka kufanya matengenezo, bali kwa misingi ya vyeti vya msamaha. Luther aliwakatalia na kuwaonya kuwa wasingefanya toba na matengenezo wangeangamia pamoja na dhambi zao. Walimfuata Tetzel wakimlalamikia kuwa aliyekuwa anatakiwa kuwasamehe dhambi alikuwa amevikataa vyeti vyake, na baadhi walidai kwa ujasiri kuwa fedha zao zirejeshwe. Akiwa amejawa na hasira, mtawa huyo, yaani Tetzel, alitamka laana za ajabu, akasababisha mtafaruku katika viwanja vya hadhara, na alitangaza kuwa alikuwa amepokea agizo kutoka kwa Papa kuwachoma moto waasi wote waliotarajia kupinga vyeti vyake vitakatifu sana vya msamaha. Hii inatoka katika kitabu cha Tumaini Kuu, ukurasa wa 81 mpaka 84. Tumeishia katika sehemu hii, pambano kati ya Martin Luther na Tetzel ambaye anauza vyeti vya msamaha wa dhambi. Nini ambacho kitaendelea? Ungana nami katika sehemu ya 4. Mungu wa mbinguni akubariki. Ni mimi Eliatosha Thomas Mrimia.